Almachus Boniface Kanyasi, tuanzie hapa. Kocha Simba Didier Gomes da Rosa, je, ni kweli ametolewa kafara?
Kwa namna moja ama nyingine inawezekana nikakubali, lakini vile vile na ana mapungufu yake kama kocha ambayo hakuyatimiza, kwa sababu tunavyoamini kila mtu akiingia mkataba na klabu yake kuna baadhi ya vitu inawezekana wanakubaliana, si ndio? Kabla ya Simba kuanza msimu mpya tulisikia ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji alisema kwamba Simba msimu huu wanahitaji kufika hatua ya nusu fainali. Hiyo ndio ilikuwa tuseme target yao, si ndio?
Lengo.
Kuhakikisha wamefika pale. Maana yake kwenye ule mkataba ambao waliingia na Didier Gomes da Rosa walimpa zile condition kwamba sisi inabidi tufike hapa. Usipofika hapa sasa hatujui mkataba wao ulikuwa unazungumzaje. Tutakuvumilia ama itabidi uondoke. Sasa kama ameishia hapa na kama mkataba wao ulikuwa unasema kwamba inabidi awavushe, wale ndani wamesimama katika mkataba wao unavyozungumza. Lakini swala ambalo tukirudi kiuhalisia, tukitazama Simba Sports Club, tukatazama na maneno ya mashabiki, mashabiki kidogo wana fact zao za msingi, kwa sababu kikosi alichokuwa nacho Didier Gomes da Rosa msimu uliopita, tukatae tukubali, mjomba, akikuwa chake, sio umeelewa? Kile ni kikosi ambacho kilikutwa, alikikuta yeye, kikosi ambacho kilitengenezwa chini ya Suleiman Matola pamoja na Sven Vandenbroeck, ndiye aliwaleta kina Luis Jose Miquissone, Francis Kahata, kina Joash Onyango, akatengeneza clique ya kile kikosi ambacho kilifanya vizuri, kikachukua Azam Federation, kikachukua ambacho sasa kilikuja kuchukua Azam Federation chini ya Didier Gomes da Rosa. Azam Federation ikachukua ligi kuu Tanzania bara, ikampeleka mpaka robo finali. Wakati zinatolewa tuzo hapa tulidiscuss namna ambavyo Didier Gomes da Rosa ameisaidia Simba. Nikakwambia ukitazama mfumo ambao alikuwa anatumia Sven Vandenbroeck na namna ambavyo Didier Gomes amekuja kubadilisha ni vitu vidogo sana. Sven Vandenbroeck alikuwa anapenda kumtumia Meddie Kagere. Mara baada ya kuja kwa Didier Gomes da Rosa akaacha kumtumia Meddie Kagere, akawa akimtumia Chris Mope Mugaru katika michuano yake ya kimataifa, na tukaona Chris Mope Mugaru akimpa kitu. Ni kwa nini Mugaru alimpa kitu? Kwa sababu alikuwa na viungo watengenezaji ambao ni wazuri. Msimu huu amebadilika, lakini vile vile sasa utoaji wa kafara ambao watu wanaozungumzia ni upi? Unaenda vitani, si ndio? Umeuza silaha ambazo ulikuwa unazitegemea, wakati huo umeenda kushinda kwa njia ya vita vya majimaji. Ukweli ni kwamba Simba wangefeli. Unauza wachezaji ambao tayari katika mifumo wamesha click, unaanza kutuletea wachezaji wapya.
Sasa tubakie hapo hapo kwamba kauli ya kocha wa Simba huyu ambaye baada ya kuweza kuvunjiana mkataba na klabu ya Simba Didier Gomes da Rosa, kauli yake anazungumza kwamba Simba ina kikosi kilicho bora, ina wachezaji ambao wanaweza wakaipa hata Simba ubingwa wa bara la Afrika. Je, ni kweli kauli yake ukilinganisha na aina ya kikosi ambacho kilichopo?
Ni kazi, ni kazi, ni kazi, kwa sababu tunaizungumzia Simba ambayo wakati wakiwa katika hizi prokushani wanaenda kucheza mchezo tarehe 28, si ndio? Novemba. Sasa sijajua kama yes wanacheza tarehe 28 Novemba mwezi unaokuja, si ndio? Maana yake wana almost mwezi mzima hapa kujipanga.
Kujipanga
Wakati wana mwezi mzima wa kujipanga, kuna baadhi ya game watazicheza za Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwemo game ambayo watacheza kesho dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo unaiona Simba ambayo ukitazama mchezaji mmoja mmoja, kiukweli unaweza kusema Simba Yesu ana haki ya kuchukua mchezaji mmoja mmoja, lakini ukitazama performance as a team unakataa.
moja moja.
Unakataa kwa sababu gani? Angalia tangia huu msimu uanze namna ambavyo Joash Onyango na backline yake wanavyocheza, wakati ambapo Simba katika hizi game za kimashindano amecheza almost game 5. Angalia namna ambavyo Shomari Kapombe ameshapata injury, lakini Kennedy Wilson Juma amepata injury, Joash Onyango amepata injury. Kiufupi ni timu ambayo kwanza kuna baadhi ya wachezaji lazima huu msimu wata struggle na fatigue, lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji huu msimu hawatakuwa na kiwango ipasavyo kama msimu ulivyokuwa, kwa sababu ametumika sana. Moja, Joash Onyango; mbili, CG Pascal Wawa; tatu, Shomari Kapombe; nne, Mohamed Hussein Zimbwe; tano, Mzamiru Yassin; sita, Tadeo Lwanga. Hao ni wachezaji ambao ni injini ya Simba ambao ukitazama tu msimu uliopita ametumika sana. Kwani kikosi ambacho kitazama mchezaji mmoja mmoja inawezekana ukaona wana kitu wanakupa, lakini sio timu ambayo inabidi itegemewe sana.
87.5 Kili FM.
Present.